Kitabu cha Esta sura ya 9 mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi wakawatawala wale waliowachukia siku ile ile. Wayahudi wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kutia mikono yake watu waliowatakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wakati maadui wamejiandaa kuwatawala wana wa Israeli, wakati wana furaha, wakati wamevaa sare, wakati wanacheza cheza, wakati wanapiga makofi, kumbe mambo yakabadilika, mambo yakageuka, mambo yakaharibika.
Ndiyo mama. Hey. Ndiyo. Hey. Ndiyo. Ndiyo mama.
Nataka nikuambie, kila aliyekusudia baya juu yako, mambo yamegeuka, mambo yamebadilika.
Yes. Tayari. Yamegeuka.
Haitakuwa.
Yes.
Nasema haitakuwa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema haitakuwa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema haitakuwa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema haitafanyika.
Kwa jina la Yesu.
Nasema haitafanikiwa.
Yes.
Kila aliyejiandaa kutawala biashara yako, kutawala huduma yako, kutawala ndoa yako, kutawala uchumi wako, mambo yamegeuka, mambo yamegeuka, mambo yamebadilika, mambo yamegeuka.
Hey. Ndio. Ndio mama. Leo. Yes. Yani. Yamegeuka. Yamegeuka. Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo unakwenda kumiliki wewe, unaenda kumiliki wewe, unaenda kumiliki wewe.
Leo. Amina. Napokea. Napokea.
Nasema ni wewe, nasema ni wewe, nasema ni wewe.
Napokea. Yes.
Mpe Bwana, mpe Bwana, mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya!
Amina. Yes.
Jamani, yuko Mungu mbinguni.
Kristo aliye hai.
Makofi yako inaonekana hauamini yuko. Nasema hivi, yuko Mungu mbinguni anayetangua mashauri ya wachawi, mashauri ya waongo, anayeyabatilisha.
Ndiyo ma. Yesu. Ndio.
Yuko hapa mchana wa leo.
Yes, tayari.
Wewe fikiria, mtu ameruhusiwa na mfalme akatende uharibifu, akasapotiwa gari, akasapotiwa fedha, akapewa na punda, lakini watu tena, niseme mtu akaenda mjini akavaa magunia, akalia kwa uchungu, akamwambia Bwana kumbuka.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Wakati maadui Wayahudi wamejipanga, mimi nitamiliki hapa, mimi nitamiliki hapa, mimi nitamiliki hapa, mambo yakabadilika.
Ndio.
Kuna watu wanafikiri mwaka huu wewe unakufa, wagawane vitu vyako. Nataka nikuambie mambo yamebadilika.
Hey. Yes, amina.
Wewe hautakufa wewe.
Amina.
Nasema hautakufa wewe.
Yes, mama.
Nasema utaishi, uyasimulie matendo makubwa ya Mungu.
Ndio. Yes.
Mpe Yesu makofi na sifa.
Amina.